Na swali kwako Jemedari, kuna kitu ambacho umekisema hapo kwamba mwalimu anafundisha hivyo vyote ambavyo Magunga alikuwa anasema, sijui mipambano ya uwanjani, kukimbia sana, na mwisho wa siku timu ikifanya vibaya atafukuzwa yeye.
Naam.
Ni kitu gani kinasababisha mwalimu timu inashindwa kufanya hicho kitu mfululizo consistently, kwamba yeye amefundisha kwamba tukabe sana, tushambulie sana, labda tu press sana, lakini siku by siku yani akifanyiki, mechi ya kwanza wanafungwa, mechi ya pili wanafungwa, mechi ya tatu wanafungwa, na kila siku wanafanya hivyo.
Hakifanyiki.
Nini kinasababisha wachezaji wanakuwa hawaelewi, au unakuta hiyo timu pinzani au hizo timu pinzani wanazocheza na timu na hiyo timu ambayo mwalimu anaifundisha zinafanya mara mbili zaidi ya kile ambacho mwalimu anakifundisha?
Hapa
Labda kabla Jemedari hajajibu, ukiangalia hata magoli yalivyofungwa, kwa sababu tunasema, kwa nini tunasema kwamba tabia, mazoea hujenga tabia. Angalia goli la kwanza ambalo limefungwa, alafu rudi kwenye aina ya goli ambalo alifungwa, sio moja, yote mawili ambayo Metacha alifungwa kwenye mechi dhidi ya Simba, utagundua kwamba ni mistake zile zile. Magoli mawili kwenye mechi dhidi ya Simba yali expose weakness ya Metacha ya kucommand box lake.
na Jeff akisema mawili dhidi ya Simba anamaanisha na lile lililokataliwa. Kwa sababu goli ilikuwa moja.
Yes. Ndo ninachomaanisha.
Yeah, kwa sababu lazima watu kuna
Mbona kama umeshtuka hivi, ulikuwa umesahau?
No.
watu watakuwa wakuelewi mawili vipi?
Mawili.
Mbona walifungwa
Watu
No,
1-0?
wamekumbuka goli moja tu.
mimi focus yangu iko kwenye mazingira ya lile goli kufungwa.
Anamaanisha na lile lililokataliwa.
Never mind kama lilikubaliwa au lilikataliwa. Sawa. Ukiangalia goli la kwanza ambalo Kenya wanafunga jana, it was the same thing. Cross inakuja ambayo Metacha alitakiwa afanye moja kati ya vitu viwili kama sio vyote. Alitakiwa wakumbushe mabeki wake wafanye ukabaji, kwa sababu kuna beki ambaye aliachwa, yule mshambuliaji akapiga mpira uliozuiwa na beki mwingine afu akacheza rebound yake mwenyewe. Sawa. Lakini yeye mwenyewe Metacha pia alitakiwa acheze ile cross pia kama uliangalia. Kwa hiyo weakness kama hiyo ya Metacha ambayo anayo haiwezi tena kuwa fault ya kocha, kwa sababu ni shida ambayo anayo, anatakiwa aifanyie kazi yeye mwenyewe na makocha wa magolkipa, lakini zaidi yeye mwenyewe, kwa sababu Metacha sio under 17, sio under 20.
Lakini wakati lile goli linatengenezwa
Mimi na
Ndio lengo langu lilikuwa kumjibu Erichi kwa alivyouliza kwamba ukiwaangalia wachezaji tuliowaita kwenye timu ya taifa hii na ukajaribu kufanya comparison, kwa sababu hata Kenya pia wamefanya hivyo hivyo. Unajua Kenya hiki sio kikosi cha kwanza wala sio kikosi cha pili. Majority ya wachezaji walioitwa hapa huwa kama wanaitwa hawaanzi. Kama kwa mfano mtu kama Austin Odhiambo, normally yeye ni understudy wa Duke Abuya. Huyu goalkeeper Byron Omondi yeye ni namba 2 kwa Ian Otieno ambaye anacheza timu moja inaitwa Richards Bay ya South Africa. Ukiangalia Aboud Omar ambaye ndio captain wa hii timu, yeye ni understudy wa Eric Ouma Marcelo ambaye anacheza Jamhuri ya Czech na wiki iliyopita alipewa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi kwenye klabu yake. Kwa hiyo kwa Kenya wakiita wachezaji wao ambao ni wale fringe players na sisi tukiita wachezaji wetu ambao ni fringe players, utagundua kwamba Kenya wana wachezaji wazuri wa hiyo level kuliko sisi kwa sababu ya development yao ya vipaji. Lakini kocha, na ndio essence ya hiki anachokisema Jemedari kwamba alipigiwa simu na Mark, kwamba ukiondoa matokeo, yani wewe usiangalie matokeo, ukaangalia tu hiyo timu ya wachezaji fringe jinsi ambavyo wanacheza, unaona kwamba kocha kwa hizi siku chache ambazo amekuwa nayo hii timu ameielekeza vizuri. Kwa hiyo with time anaweza akaanza kupata matokeo mazuri zaidi.
Kamanda, kabla ya Jemedari, Evans hajazungumza, tumsikilize kidogo. Evans, kwenye haya matokeo una wewe kwako, mimi sijui, lakini unalia na nani? Makocha wa timu wote kwa pamoja waliotuangusha zaidi?
Mimi bado siwezi kumhukumu mwalimu kwa sababu kinachofanyika kinaonekana, namna ambavyo timu inacheza kila mtu anaridhika. Unajua, mimi nimekuwa na hukumu matokeo kama kitu cha mwisho kabisa kwenye mpira. Kuna vitu nataka nivione uwanjani vikiwa vinatokea.
Sure.
Yaani Kama kuna vitu havifanyiki na tunapata matokeo mabaya, tutaamini kweli mwalimu una shida, ila kuna vitu vinafanyika, ni sehemu ndogo tu ya maboresho.
Na vice versa hii kauli yako pia kwamba kuna wakati unaweza ukapata matokeo lakini haya matokeo mwenyewe unajiuliza
Sio wewe. Yaani sisi tunasema tunashinda.
Ila mwenyewe, yani mwenyewe ndo unaogopa.
ambao unaona kabisa hii sio sustainable. Yani kuna siku
Yes,
Lakini
tutakuja tutaangamia.
itatokea.
Evans performance ya jana haikuwa sawa kwa Kilimanjaro Stars.
Haikuwa vizuri.
Haikuwa sawa.
Inategemea na unaangalia nini.
Tofauti na Zanzibar Heroes. Yani general tu, yani namna timu ilivyokuwa inacheza ikiwa na mpira, wakiwa hawana mpira, kwenye transition, kwenye kuzuia set play zile.
Na mimi kwanza ni mwache Evans kwanza, labda ana kitu kingine anataka kuongeza.
Lakini tumwache Evans amalizie. Kuna vitu yeah.
Twende.
Yes, mimi kitu ambacho nimekuwa nakiangalia sana ni namna ambavyo timu inacheza, na chini ya Ahmad Ally kuna vitu vingi vinaonekana vinafanyika kwa usahihi. Hayo mapungufu ambayo tunayazungumza, naamini cha kwanza ni ugeni na timu. Hii ndo kazi yake ya kwanza national team. Wachezaji wengi hajui tabia zao. Yaani unajua kuna zile tabia za wachezaji ambazo ili ya perform anahitaji awe na nini, kitu gani kinakuwa ni msaada kwake. Inabidi ni sehemu nyingine tena ya kustadi ya watu, ila aliyopata bahati ya kuwafundisha, angalia namna ambavyo anatekeleza majukumu vile ambavyo anahitaji na kitu kinatokea. Kwa hiyo mimi naamini ni mtu wa kumpa muda. Kuna baadhi ya vitu tutaweza kuviona, na kama tumeamua kumpa hii kazi, tumwache afanye kazi yake. Matokeo iwe ni sehemu ya mwisho, kwa sababu tumekubaliana wote kama taifa, hii ni sehemu ya maandalizi ya timu ya CHAN. Kama ni sehemu ya maandalizi, tuna consider vitu vya msingi tu. Matokeo inaweza isiwe issue, kwa sababu
Japo watakaokuja kwenye CHAN ni wengine pia na mwalimu mwingine pia.
Mimi pia nataka
inawezekana.
no, usiseme tu mwingine pia. Inawezekana na yeye akawa sehemu.
Yaani inawezekana hata wachezaji.
Lakini asiwe kocha mkuu mwenye maamuzi.
Yes, lakini unakuwa sehemu kwa sababu unajua hii ni shule. Shule kwake yeye kwa sababu ndio appointment yake ya kwanza, na ni shule kwa baadhi ya wachezaji ujue hawajawahi kuingia kucheza national team yoyote, na ukawakuta wanacheza kwa mara ya kwanza. And guys, kumbukeni, unapokwenda kucheza mechi za kimataifa, kuna wachezaji hawajawahi kucheza mechi za kimataifa na wanacheza hizi kwa mara ya kwanza. Nilimuona center back wangu pale, nahodha wangu Katanga anacheza kwa mara ya kwanza national team.
Nangu Katanga.
Anaenda na anaimbiwa wimbo wa taifa.
Na jana alifanya mistake.
Anaimbiwa wimbo wa taifa.
Ndo alifanya mistake eh?
Alipiga pasi kwa golikipa, golikipa akachelewa kutoka, mshambuliaji akazunguka akaweka mpira hapo.
Yeah, goli la pili lile.
Unaelewa eh? Hiyo ni shule kwake yeye. Anaitwa kwa mara ya kwanza, kuna vitu vingi vipya, tactical awareness ya mashindano ni makubwa kulikoni yeye, lakini you expect mtu wa namna hii ataendelea kufanyaje? Kujifundisha. Mwalimu pia anakutana na wachezaji wengine, wengine ni wachezaji wakubwa ambao hawajawahi kuwafundisha, si ndio? Anakutana na wachezaji wa Azam, anakutana na wachezaji wa wengine. Kuna wachezaji na wenyewe wanakuja wanamuona mwalimu kwa mara ya kwanza, na mwalimu mwenyewe yuko kwenye mashindano makubwa kwa mara ya kwanza. Siku kuna shule zipo hapa. Zipo kwa wachezaji walioitwa kwa mara ya kwanza, zipo kwa mwalimu ambaye naye ameitwa kwa mara ya kwanza, zipo kwa wachezaji ambao hawajawahi hata kuvaa jezi ya timu ya taifa, anaitwa pale, kuna wimbo unaimbwa pale wa taifa. Sisi kwa tunacheza tulikuwa hujawahi kuitwa hata zile timu za vijana, mkibishana bishana, unajua wachezaji mkikaa mtakorofishana tu mambo madogo madogo. Wewe naye hata wimbo wa taifa hujaimbiwa. Kwa hiyo siku itakwenda kuimba wimbo wa taifa, kuna kitu unakuwa nacho. Sawa. Anyway, nimeelewa pia kama sisi tunakwenda kwenye, unajua national team sio sehemu watu wanakwenda kufundishwa basics. See how to pass. Yani tukisema tunategemea wachezaji wa national team, mwalimu anapokuja kuzungumzia 352, 442, sio nini, ni vitu ambavyo kwa level yao, level ya mchezaji wa national team anavijua. Sasa kama ni kitu kipya kinakuja kuwa introduced kwako, then kuna mapungufu huku chini yamekukuta wewe, kwa sababu sio level ya kuanza kufundishwa kwamba positioning inakuwaje wakati tunazuia. Yani anakuja na mbinu ambazo tunapotaka tucheze hivi, pattern yake iwe hivi, it doesn't take long. Kwamba eti wewe nikisema mpira wewe unapigwa hapa kwenda kule, tukupe mipira 10 ili ufanye hizo ya kuvusha, that is not your level. Kwa sababu tunasema wewe ukitoa mpira hapa peleka pale, tukikupa mpira mmoja off we go, au hata tusiweze kukupa mpira, tunachokitaka ni hiki, akipuliza filimbi twende. Sasa kama tunaanza kusharpen watu kutokea chini, then sisi tuna matatizo kwenye aina ya watu tunao wataka kwenye kama wachezaji wa timu ya taifa.
Lakini kwa mnavyozungumza jemedari, inaonesha dhahiri shairi kufundisha timu ya taifa sio kazi ngumu sana, kwa sababu mnawaita wachezaji ambao tayari Wanafanya kila kitu kwenye klabu zao.
Yeah.
Hapa ni kuja kuambia namna ambavyo kila kitu kinatakiwa kifanyike. Na ukiangalia tunakubaliana wote hapa kwamba timu inacheza vizuri, mwalimu anaonekana kuna kitu anakionesha. Sasa kwenye kupata matokeo pale, kwa nini tunaonekana kama kwenye kupata tu matokeo ndo kuna changamoto? Mara mwalimu ni mashindano yake ya kwanza, kuna wachezaji wapya ndo wanaitwa, lakini kwenye setup ya kucheza tunakubaliana mwalimu anaonesha kitu.
Juma, wewe si mwalimu wewe?
Wa English.
Wewe si mwalimu?
Kwa nini?
Wewe si wote unasema mwalimu wewe. Hujawahi kufundisha shule?
Nimeshafundisha.
Umewahi kufundisha ni kazi rahisi?
Ni kazi ngumu.
Si basi.
Sasa hiyo imeingiaje hapo?
Si unasema unasema basi kufundisha national team ni rahisi. Haijalishi hata kama unafundisha wanafunzi wenye vipaji maalum. Kufundisha ni kazi ngumu. Hata wewe tukuchukua tukufundisha, wewe si mwalimu wa shule. Tukupe vipaji maalum. Kwani haitakuwa ngumu kuwafundisha?
Si wana kila kitu.
Wana kila kitu, hivi ni vipaji maalum, tukupe wafundishe. Ni rahisi? Usichukue tu yani rahisi tu kwamba sababu wachezaji wana kila kitu then ni rahisi kuwafundisha.
Wanajua.
No. Wewe ni mwalimu, tukupe watoto wazuri wote tu wafundishe.
Na pia tunasahau.
Mtanipa muda, mnanipa muda.
Huo ndo anaopaswa kupewa na mwalimu.
Huku mmesema national team haihitaji muda mrefu.
Kufanyaje?
Kufanyaje? Si kuna muda ambao umetolewa na FIFA na ndio huo unaotakiwa. Hata wewe hata ukikupa vipaji maalum watakupa na muda ambao ni tayari umekuwa calculated. Hawakupi tu sasa kama muda tukupe mwaka mzima. Haiwezekani. Kuna calculations zimefanywa.
Yaani Juma kwa
Usirahisishe kwamba kufundisha basi kama ni hivyo kufundisha national team ni rahisi. No, tukupe wewe wanafunzi wenye vipaji uwafundishe, kazi rahisi bado?
Hawezi kuwa sawa na ambaye anaanza from the scratch, sio ambaye anafundishwa hizo basic.
Yes. Kwenye nini? Kwenye nini? Yes, ndio nilichosema.
Ndio.
Na mimi ndio nimesema hivyo hivyo. Na ndio msingi ulipo.
Ahmad kapewa timu ambayo hafundishi basic. Ahmad hafundishi basic.
Yes, ndio msingi ulipo hapo.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.